Jambo la nne nataka kulizungumzia ni hali ya umeme. Kama mnavyofahamu, hali ya upatikanaji wa umeme nchini ni mbaya. Chanzo cha matatizo ni kupungua sana kwa maji katika bwawa kubwa la Mtera ambalo ndio linalohifadhi maji kwa ajili ya uzalishaji katika bwawa la Kidatu ambalo ndio kituo chetu kikubwa cha kuzalisha umeme mwingi. Hadi jana bwawa hilo, kina cha bwawa hilo kimeshuka hadi kufikia mita 691.25 ambacho ni pungufu kwa mita 7. Kwa sasa zimebaki mita 1.25 tu juu ya kiwango cha chini kinachoruhusiwa kuendesha mitambo ya kuzalisha umeme. Tarehe 15 Februari, Baraza la Mawaziri lilijadili na kuidhinisha mpango wa dharura uliopendekezwa na TANESCO wa kukodi mitambo ya kuzalisha umeme megawati 260. Baraza limeitaka bodi ya TANESCO na management ya TANESCO kuhakikisha kuwa mchakato huo unakamilika mapema iwezekanavyo ili kupunguza makali na athari za ukosefu mkubwa wa umeme kwa jamii na uchumi wa nchi. Aidha, baraza limesisitiza kwa pamoja na udharura uliokuwepo, sheria na taratibu za manunuzi ya umma zizingatiwe. Pia wahakikishe kuwa mkataba watakaoingia au mikataba watakaoingia ni ile yenye maslahi kwa taifa. Vile vile watoa huduma hao au wazabuni hao wawe ni makampuni yanayofahamika vizuri na yenye sifa stahiki na kuaminika. Natambua bodi na management ya TANESCO wanaendelea na mchakato wa kupata umeme huo wa dharura na wamekuwa wanafikiria mambo mbalimbali. Wananchi, tulipopata tatizo kama hili mwaka 2006 2007, tuliamua kuwa tuanze safari ya kupunguza kutegemea mno umeme wa nguvu ya maji na kuongeza matumizi ya vyanzo vingine vya nishati kwa ajili ya kupatia umeme. Mpango ulitengenezwa na utekelezaji wake unaendelea hivi sasa. Tayari umeme wa megawati 145 wa kutokana na gesi asilia umeongezwa kwa kugharimiwa na serikali. Aidha, mwisho wa mwaka huu megawati 160 zitaongezeka, yaani megawati 100 kwa Dar es Salaam kwa kutumia gesi na megawati 60 Mwanza kwa kutumia mafuta, nayo kwa gharama ya serikali. Bahati mbaya, kutokana na matatizo ya fedha ya kimataifa, mwekezaji wa sekta binafsi wa kuzalisha umeme wa megawati 300 kwa kutumia gesi asilia kule Mtwara alijiondoa. Umeme huo ungekuwa tayari umeshaingizwa katika gridi ya taifa hivi sasa na kutuondolea kabisa tatizo ambalo hivi sasa tunalo. Wawekezaji wengine wamepatikana na mazungumzo yanaendelea vizuri. Nategemea wakati wote utekelezaji utaanza. Mradi wa Kiwira umecheleweshwa na mchakato wa kubadili milki na mchakato wa kupata mkopo wa dola milioni 400 za kuwezesha ujenzi wa kituo cha kuzalisha umeme wa megawati 200. Swala la kubadili miliki limefikia ukingoni sasa na mchakato wa kupata mkopo unaendelea kwa matumaini. Naamini wakati wote kabla pengine mwisho wa mwaka huu tutakuwa tuna sura kamili ya tumefikia wapi kuhusu mradi wa umeme wa makaa mawe pale Kiwira. Wananchi wa Swahili wana msemo usemao, jitihada za mwanadamu hazishindi kudura ya Mwenyezi Mungu. Bahati mbaya sana, tatizo la ukame limetukuta tena wakati mipango hiyo haijakamilika. Tuko na mipango mingi na tulikuwa tunakwenda vizuri, lakini wakati tunaendelea kutekeleza mvua imekosekana na tatizo limejitokeza tena. Miaka miwili ijayo hali itakuwa tofauti sana, kwani miradi hii mingine na mingine kadhaa itakuwa imekamilika na kuhakikishia taifa letu umeme wa uhakika. Naomba ndugu zangu muelewe kuwa miradi hii huchukua muda kukamilika. Mitambo huchukua muda kutengenezwa. Na hakuna mitambo unaweza kuikuta dukani ukainunua tu. Unaweka oda alafu anatengeneza. Lakini pia ujenzi wa vituo navyo pia huchukua muda. Ingekuwa mitambo inapatikana dukani kwa urahisi, tungenunua mara moja na kumaliza tatizo hilo. Tena naamini matatizo haya ya umeme yangeisha Zamani kabla hata ya sisi kuingia madarakani. Lakini kwa hapa tulipofikia, ninachoomba wenzangu, subira yavuta heri. Tutaangalia matatizo ya sasa, lakini pia tunaangalia na matatizo ya huko mbele ya safari.